Bima Pub, urahisi wa maisha.
Na tayari nimekutana na familia ya marehemu King Majuto ambapo leo wamepata tuzo ya heshima kwa mzee Majuto kwa namna yake kwa kuhudumu kazi nzuri enzi za uhai wake, na tuzo yao ina thamani ya milioni 30 pia. Habari zenu?
Salama kwema.
Wewe ningependa kufahamu kwanza jina lako.
Naitwa Rajab Rashid Mohamed, mjukuu wa kwanza mzee Majuto.
Na wewe?
Mimi naitwa Bilal Amri Osmani, ni mtoto wa mzee Majuto na ndo mrithi wa kazi zake.
Leo tumeona kilichotokea hapa kwenye Tanzania Comedy Awards ambayo imefanyika hapa na Mheshimiwa Rais ndio alikuwa mgeni rasmi. Ni kitu gani kama mtoto wa marehemu Majuto ambacho kimekufurahisha na kukuvutia kwenye tuzo hizi?
Kwa mimi kilichonivutia na kunifurahisha kwamba ni jambo zuri na ni jambo ambalo limefanyika kwa mara ya kwanza katika nchi yetu ya Tanzania na kwa Afrika kiujumla. Yaani haijawahi kufanyika kokote pale. Kwamba hii itapelekea kutoa support kubwa kwa wasanii wa comedy wazidi kufanya vizuri. Tuzidi kupata vipaji vizuri vya wasanii wa comedy.
Na wakati inaonyeshwa clip fupi za marehemu Majuto jinsi alivyokuwa akihudumu, lakini pia watu mbalimbali walikuwa wakihojiwa Tanga na Salama Jabir kwa namna yake. Wewe ulikuwa kwenye hali gani ndani ya ukumbi?
Kiufupi nilijisikia vizuri sana. Nimejisikia vizuri, yani ni kitu ambacho mimi pia kimenitia furaha sana kwa sababu ile ni heshima. Ile ni heshima kubwa mno. Kuja.
Na ilivyokuja surprise kwamba anayekwenda kupewa tuzo ni marehemu King Majuto, kwa upande wenu kama familia mlipokeaje?
Kusema kweli tunashukuru sana. Kwa tunashukuru sana viongozi walioandaa hii tamasha, tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tunashukuru jopo zima walioandaa hili shughuli kwa sababu sisi hatukutegemea kama itakuwa hivi, lakini kwa sababu imeshakuwa tunashukuru na tunasema ni wameona mchango wetu kwao, ndio maana wametupa hii heshima. Kwa hiyo tunaomba tuseme bwana, tunawashukuru wote walioandaa. Wote walioandaa tunawashukuru, na Mheshimiwa Rais pia tunamshukuru zaidi. Ni hivyo.
Neno lako la mwisho?
Neno moja kwa tasnia ya filamu kwa ujumla. Yaani hii ni kwa wasanii wote ambao walishawahi kufanya kazi na mzee. Mimi nipo na mimi ni kijana mzee Majuto na nafanya kazi ambayo alikuwa anakifanya mzee wangu na kipaji chake chote nimerisi mimi. Sasa kuna namna wananiona nini nafanya, ila support inakuwa hakuna. Kuna ambao nisha kuwafuata kuomba support kwa ajili ya hii kazi yangu, lakini hawakuonyesha mshikamano wa kuja kunisupport. Sasa ukiangalia mzee kuna namna aliishi nao vizuri tu, aliishi nao vizuri na akawasaidia baadhi yao wengi tu. Ila ningewaomba yani waangalie waone kama na mimi nafanya na waje wanisupport. Hicho tu.
Asante.
Asante.
Mtazamaji, bado tuko hapa ambapo watu wametoka
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote, sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.